And power To dominate.
Ili tutawale. Unapotembelea na shetani, ananyang'anya kutawala kwako.
When you are visited by the devil, he steals your
Amen.
Yeye anakutawala.
dominion and he dominates over you.
Amen.
Ndio kwa maana magonjwa imekutawala.
That's why sickness is controlling you.
Amen.
Kwa ajili ujua kwamba magonjwa imekutawala,
In order to know that sickness are controlling you,
unapopata pesa inaenda.
when you get money, it goes to sickness.
Amen.
Madeni imekutawala.
Amen.
Debts are controlling you.
Ndio nilisema kwamba kuna watu wanakula kwa deni, wanavaa kwa deni, wanalala kwa deni.
They say people, wear clothes of they sleep in debts.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap to the Lord. Give a mighty clap to the Lord.
Shangilia Yesu.
Shout to the Lord.
Kwa ajili kutambua nguvu za Mungu, tunapozungumzia vitu vya roho, ni vitu ambavyo watu wengi wanapuuza kwa sababu hawajaelewa utamu wa nguvu za Mungu ndani mwetu.
In order to recognize the power of God, when we speak about the things of the Spirit, these are the things many people ignore because they don't understand the sweetness of God's power in them.
Ukikuwa na Roho Mtakatifu, uko mwepesi au uko mzito.
When you have the Holy Spirit, you will be flexible, never be heavy.
Amen.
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 Ukisikia uzito, shetani amekutawala.
When you hear heaviness in you, the devil is dominating over you.
Amen.
Anokuwa na Roho wa Bwana ni mwepesi,
Whoever the Spirit of God is
Amen.
si mzito.
flexible and light.
Amen.
Hawezi kuwa mwepesi na damu yako ikuwa uzito.
You cannot be flexible and your blood to be heavy.
Amen.
Inatakiwa damu yako ikuwa upesi.
Your blood supposed to be light.
Ijapo leo hauna, kesho una.
If today you don't have, tomorrow you must
Amen.
Amen.
have. Amen.
Ijapo leo umepitia, kesho hautapitia tena.
Today I've been facing, tomorrow you never
Amen.
Amen.
face again.
Lakini ukiona marudio, inatakiwa utambua kwamba mambo si mazuri.
You are supposed to recognize things are not
Amen.
Amen.
okay.
Kuna utawala.
There is a
Amen.
Amen.
dominion.
Ambia jirani wako, maisha ya marudio
Tell your neighbor, the life of repetition,
Maisha marudio
ninakataa.
we reject.
Maisha marudio ninakataa kwa jina la Yesu.
ninakataa.
Mwambie tena, maisha ya marudio
Life of repetition,
Maisha marudio
ninakataa.
Maisha marudio
reject.
ninakataa kwa jina la Yesu.
ninakataa kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Yale uliyopitia
Whatever you faced, the year 2021, 2022 you faced again.
2021, 2022 ulipitia, 2023 ulipitia, 2024 ulipitia.
Again 2023. 2024 again you faced it.
Sasa hii 2025 umeona tena alama hiyo.
Now this year 2025, you have seen again a sign. The same, same.
Unaweza kupanda, ukishuka unakuwa tena zero.
You can be climbing. When you come down, you start from the beginning.
Aibu,
Shame.
Amen.
naked.
Amen.
Uchi.
Amen.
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 Nani aliyokutembelea?
Who visited you?
Uliza jirani wako, nani aliyokutembelea?
Ask your neighbor. Who visited you?
Nani aliyekutembelea?
Msomi atusome kitabu wa Efeso 1:20 hadi 22.
Ephesians chapter 1 verse 20 to 22.
Unaelewa vizuri mpendwa?
Understand well.
Kuna watu ninajaza na nguvu za Bwana.
There are people I'm feeling with the power of God.
Kuna watu ambaye hawatakuwa kawaida.
There are people who will never be carnal again.
Amen.
Baada ya kumaliza maombi haya mwezi huu,
Before finishing
Amen.
kuna watu Mungu atatumia kwa viwango vya roho.
this month, there are people God will use in the
Amen.
Amen.
spiritual level.
Kuna watu watakuwa na mamlaka kwa vinywa vyao.
There are people who have
Amen.
Amen.
authority in their tongue.
Kuna watu watakemea magonjwa na yanatoka.
There are people who rebuke sickness and will
Amen.
Amen.
get out.
Kuna watu watakuwa wanapinga kile wanachopinga kinakubalika.
People will be opposing what they oppose will be
Amen.
Amen.
accepted.
Kuna maisha ingine unaweza kuikataa.
There is a kind of life we can reject.
Amen.
Kwa ajili kuikataa, inatakiwa utembelewe
In order to reject, you need to be
Amen.
na Roho Mtakatifu.
visited with the Holy Spirit.
Amen.
Usitembelewe na shetani.
Never to be visited by the devil.
Amen.
Hello?
Hello.
Amen.
Kwa ajili ujue unatembelea na shetani.
In order to know that you have been visited by the devil, I can preach the way I'm preaching, you are sleeping.
Ninaweza kuhubiri hivi ninahubiri, wewe unalala. Ninaweza kuhubiri hivi ninahubiri, wewe una chat.
I can preach the way I'm preaching,
Amen.
you are online.
Amen.
Ninaweza kuwa nahubiri hivi nahubiri,
I can be preaching the way I preach.
unatafakari kidheri umeacha kwa jiko.
You are meditating the food you left.
Amen.
Amen.
Sasa niliacha makaa kidogo nipate
The charcoal was not enough.
hivi tu, Pastor maliza haraka niende.
The way we are. Pastor, to end the service so as I can go.
Tunavyofunza wameongoja, hapana, by saa 4 tutakutana, by saa 4:30 tutakutana.
There are people the way we are teaching like this. They are waiting at 10, At 10:30.
Maana yake vile ako pale anatamani enda kutane, lakini hatamani kutembelewa na Yesu.
The way they are, they desire to go and meet, but don't desire to be visited by Jesus.
Amen.
Hatamani kutembelewa na
They don't
Amen.
Yesu.
desire to be visited by Jesus.
Shetani akisha kuvua naiba akili zako.
When the devil wears you, he steals your thoughts.
Amen.
Haujua kile ulifuata.
You don't know what you have been looking for.
Ndio kwa maana kanisa ya kiroho imebaki mwimbo, lakini manifestation ya nguvu za Bwana hazionekani.
That's why the spiritual church has remained a song, but the power of God cannot be seen.
Amen.
Nani aliyotutembelea kanisa?
Who visited us in church?
Nani aliyotutembelea kanisa?
Who visited us church?
Amen.
Watu wa Mungu, watumishi wa Mungu, nani aliyotutembelea?
The servants of God, the children of God, who
Amen.
Amen.
visited us?
Kwa sababu adui anapotutembelea anatembea na vitu.
When the enemy visits us, he walks with things.
Amen.
Anatuonesha vitu.
He shows us things.
Amen.
Kuna watu wanakuja kanisa, hawakuja kumtafuta anaopeana vitu, wanakuja kutafuta vitu.
There are people who come to church. They don't come to seek the one who gives out things. They come to look for things.
Amen.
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 Nipe amen.
Say
Amen.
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 Kuna watu nahubiri hapa kabisa, kifua inanyuma.
There are people I'm preaching.
Nahubiri tena na njaa.
I'm preaching with anger.
Nahubiri tena na usingizi.
I'm preaching when I'm feeling to slumber.
Sasa hawa watu njoo wanaenda kwa manyumba ya waganga.
Now, these people, they are the one who going to the house of witch doctors.
Amen.
Au tu watumishi.
The same servants.
Amen.
Njoo wanajua waganga sana.
They are the one who knows witch doctors.
Amen.
Njoo wanajua manabii sana.
They know the false prophets.
Amen.
Hawa watu.
The same people.
Amen.
Mmoja amekuja jana.
The one came yesterday.
Amekuja kukiri hapa analia.
He came to confess crying.
Naongee naye tu.
I spoke with him.
Kamwambie ninaona roho inaanza kukuiba ili uende kwa uganga.
And I told him, I'm seeing the spirit is stealing you for you to go to a witch
Amen.
Akasema papa, nilienda.
doctor. He said, Papa, I went there.
Amen.
Na huku nimeenda, wameitisha pesa.
And where I've gone, they have requested money to buy a goat, but I don't have any.
Na ninunua kondoo lakini sione kitu.
I don't see anything.
Mimi ndio nimekuja kukusumbuliwa tu.
I've come. I'm the one to be disturbed.
Hakuna hata chupa maji.
Even no bottle of water.
Lakini jana alinunulia maji.
But yesterday he bought water for me.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Kwa sababu alienda kwa mganga, akakula, akasema pa leo siende kuona papa bure.
Because they went to a witch doctor and he ate and said, no. Today I cannot go to see Papa empty-handed.
Kuna watu hapa
There are people here.
Amen.
wanaongoja usiku wa leo wenda wawatakase
They are waiting the night, tonight to go to be sanctified,
Amen.
ili wapendwe,
so as to be loved,
Amen.
Waosha nyota,
to wash their stars.
Au maisha ya kiroho.
Spiritual life.
Kitabu cha Waefeso 1:20 hadi 22. Aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho.
Alimweka wapi? Si ulimwengu wa dunia hii.
He placed him Not in this world.
Ni maisha ya kiroho.
In the spiritual life.
Inatakiwa Yesu apate nafasi kwa maisha ya Mkristo.
Jesus is supposed to get a chance in the life of a Christian.
Amen.
Inatakiwa ukue kiroho.
You are supposed to be spiritually,
Amen.
Si kimwili.
not physically.
Amen.
Wewe utakuwa kiroho kivipi?
How can you be
Amen.
Kwa sababu hiyo viwango alivyowekwa, inatakiwa azaliwe,
spiritual? Because that level that he was placed, he's supposed to be born,
Amen.
inatakiwa aishi,
he's supposed to live,
Amen.
inatakiwa akufwe,
he's supposed to die,
Amen.
inatakiwa afufue,
he's supposed to resurrect,
Amen.
ili enda kwa Baba amweke sasa kwa mkono wake, si kimwili,
so as to go to the Father, to place him now in the right hand, not physically,
Amen.
kiroho.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo sisi tunayomwabudu tumwabudu kiroho.
spiritually. Now, the one we worship him, to worship him in
Amen.
Sisi tunaomwamini tumwamini katika roho.
spirit, the way you believe him, to believe him in
Amen.
Sisi tunaomtegemea na kumtafuta tumtafute viwango vya roho.
spirit. The way we depend upon and seek him, to seek him in the spiritual
Amen.
Amen.
level. Amen.
Anaelewa viwango vya roho ndiye anayetambua kazi ya shetani.
Whoever understands the spiritual level, the one recognize the works of the
Amen.
Amen.
devil.
Usipokuwa kiroho hautaelewa kazi ya shetani.
When you're not in spirit, you cannot understand the works of the devil.
Amen.
Kwa sababu kazi ya shetani ni nini?
Because the works of the devil
Anakutembelea.
Amen.
is to visit you.
He visits you to take away from the
Anakutembelea ili akuondoe kwa uwepo wa Mungu.
Amen.
presence of God.
Anakutembelea ili akutoa kwa ukweli.
He visits you to take away from truth.
Amen.
Anakutembelea ili akuondoa kwa imani.
To take you away from your faith.
Amen.
Anakutembelea ili akuondoa kwa wokovu.
He visits you to take away from salvation.
Amen.
Anakutembelea ili akuondoa kwa utakatifu.
He visits you to take away
Amen.
Amen.
from holiness,
21.
Juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia.
Ule ujao pia.
which is to come.
Ni kumaanisha jina la Yesu tunapoita ufalme wake, mamlaka yake, nguvu zake, si kwa ajili ulimwengu huu,
It means that the name of Jesus Christ, when you mention his kingdom, his authority, his power, not in order of this
Amen.
hata unaokuja.
world, even the coming world.
Amen.
Kwa hiyo Yesu Kristo jina lake unapoitaja inatakiwa wachawi wakuogope.
Now Jesus Christ, his name, when you mention, you are supposed
Amen.
Amen.
to fear you.
Haya,
Amen.
Amen.
hawezi kutaja jina na kupata nguvu usipokuwa kiroho.
You cannot mention the name of Jesus and to receive power when you are not in
Amen.
Amen.
spirit.
Niliwaambia kwamba wale tulikuwa nao usiku ya kwamba jina la Yesu ni jina kawaida
I told you that the one that we are here watching overnight, that the name of Jesus Christ is a carnal name, an ordinary name.
kama Ekai.
Like Ekai.
Ekai, Ekai, Ekai ni majina tu.
Ekai is you can hear Jews.
Utasikia Wayahudi nao pia jina la Yesu ni ya kwao.
Also the name of Jesus is from them.
Ni kumaanisha devil worshiper wanataja jina la Yesu.
It means that they mention the name of Jesus.
Wachawi wanataja jina la Yesu.
Wizards mention the name of
Amen.
Kabisa ni mchawi
Jesus. He's a
Amen.
wa kuroga usiku anataja jina la Yesu.
wizard. They are witching in the night. They are mentioning the name of Jesus.
Anafumba macho, anahubiri, anafanya muujiza, anatoa unabii
They close their eyes. They preach. They perform miracles. They are
Amen.
na jina la Yesu.
prophesying through the name
Amen.
Amen.
of Jesus.
Lakini kuna Yesu ambaye ako tofauti,
But there's Jesus who different,
Amen.
ambaye anaitwa Yesu Kristo.
who is called Jesus
Amen.
Amen.
Christ.
Jina lingine Emmanuel.
The other name,
Amen.
Amen.
Emmanuel.
Yesu Kristo
Amen.
Jesus among us
katikati yetu.
Amen.
Amen.
Ako tofauti
is
Amen.
kwa ajili jina lake ikuwe na nguvu juu ya majina yote,
different in order his name to have power above every
Amen.
juu ya wachawi,
name, above
Amen.
juu ya waganga,
wizards, above
Amen.
juu ya laana,
witch above
Amen.
juu ya
curses, above the
Amen.
madhabahu, juu ya
altars, above
Amen.
magonjwa, juu ya
sickness, above
Amen.
umaskini, juu ya aibu,
poverty, above
Amen.
juu ya vifungo,
shame, above
Amen.
juu ya njaa,
chains, above
Amen.
juu ya madeni.
hunger, above death,
Amen.
Inatakiwa
above
Amen.
ukue kiroho.
loss.
Amen.
Spiritually, oh yes.
Amen.
Wakristo hawatamani kuwa kiroho, lakini wanatamani maombi ya watakatifu.
Christian never desire to be spiritually, but they desire to pray
Amen.
Amen.
the prayer of saints.
Wanatamani maombi ya watu wa kiroho,
They desire prayer of people who are
Amen.
lakini wao hawatamani kuwa kiroho.
spiritually, but they don't desire to be spiritually.
Amen.
Ukikuwa kiroho, yoyote anoamini amepewa uwezo na mamlaka.
When you're spiritually, anyone who believes has given power and
Amen.
Kwa hiyo mapepo haiwezi kukutawala.
authority. Now spirit cannot dominate over you.
Amen.
Vifungo vya kwenu haviwezi
Chains cannot
Amen.
kukutawala.
dominate over you.
Laana ya kwenu haiwezi kukutawala.
Curse of cannot dominate over you.
Amen.
Madhabahu ya kwenu haiwezi kukutawala.
The altar cannot dominate over you.
Amen.
Utakuwa na power.
Amen.
Amen.
Utakuwa na nguvu.
Amen.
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 Maisha ya kung'ang'ana, wewe ni mfungwa.
Struggling in life. You
Amen.
Amen.
are a slave.
Hapana.
No.
Niliwaambia hiyo mfano.
I gave you an example.
Ijapo Daudi aliua simba, alitumia nguvu.
If David killed a lion, used power.
Amen.
Ijapo Samson aliua simba, alitumia nguvu.
If Samson killed a lion, he used his power.
Amen.
Lakini Daniel kupitia maombi hakufanya mekaniki,
But Daniel, through prayer,
Amen.
hakutumia nguvu,
he never used his power.
Amen.
lakini kinywa cha simba kilifumba.
But the lion was closed.
Amen.
Kwa sababu gani?
Why?
Yeye ni mwombezi,
He's an
Amen.
yeye ni mwombezi,
intercessor. He's an
Amen.
yeye ni mwombezi,
intercessor. He's an
Amen.
yeye ni mwombezi.
intercessor. He's an intercessor.
Amen.
Ninaachilia neema ya maombi,
I release the
Yes.
ninaachilia nguvu za maombi.
grace of prayer. I release the power of prayer.
Ninapokea.
Unapoomba,
When you pray,
Amen.
malango yote
every
Amen.
ya kuzimu,
door
Amen.
ya vifungo,
Amen.
Amen.
ya magonjwa
Amen.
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 iliyofunguliwa
that was closed,
Amen.
inafumba vinywa.
Kwa jina la Yesu.
Malango yote ya umaskini
every door of poverty
Kwa jina
iliyofunguliwa yanafumbwa
Kwa jina la Yesu. Kwa
kwa jina la
vinywa.
jina la Yesu.
Yesu.
closed, their tongue are closed.
Amen.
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 Inatakiwa mtu wa maombi
There's somebody who's praying.
Amen.
aforce maisha,
Amen.
He never forced life.
Amen.
aforce maisha,
He never
Amen.
Amen.
forces life.
aforce maisha,
Never
Amen.
Amen.
kwa sababu maombi ni kifunguo.
forces life. Because prayer is the key.
Amen.
Maombi inatangulia.
Prayer before.
Amen.
Wakati watu wanaamka asubuhi wanaenda kazini,
The moment people wake up, they are going to
Amen.
lakini maombi ya maombezi
work. But prayer of an
Amen.
inaamuka asubuhi,
intercessor wakes up
Amen.
inamtangulia,
Amen.
before
inamtangulia, inatengeneza njia,
Amen. Amen.
the way,
inapea watu kibali.
Amen.
Watu mioyo ili wakupende, ili wakuamini, ili wakutafute.
Amen.
Ninakutabiria maisha ya kung'ang'ana, ninakataa.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Inatakiwa maisha ya kung'ang'ana.
You are not supposed to struggle.
Watu wa Mungu, ikome by fire.
People of God,
Amen.
Fire.
Ukue kiroho ili ukomae.
To be spiritual. So as
Sisi tumeumbwa kwa mfano, lakini ukitembelewa na shetani,
we have been made in his image. But when you are visited by the devil,
mamlaka inaisha.
authority will end.
Anokuwa kiroho amepewa nguvu na
Whoever is in spirit has been given power and authority.
Amepewa nguvu na mamlaka.
Power and authority.
Umemaliza 23.
Bado.
Soma 23.
22.
Ah, soma.
Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake.
Yeye Yesu vitu vyote ambavyo wachawi waganga wanatudanganya viko kwa Yesu.
Everything which wizards and which doctor are lying to us are there in Jesus.
Na waangalie shetani alipomtembelea, alipomtembelea mtu, alimtembelea na vitu, alimtembelea na mamlaka, alimtembelea na maisha ya roho,
And look when the devil visited them. When he visited man, he visited him with things. He visited him with authority. He visited him with the spiritual life.
Alimchukua,
He took him.
wakakula, akawatembelea.
They ate and he visited them.
Lakini
But
anatuambia akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa.
he tells us put everything under his feet and made him to be the head over everything to the church. Amen.
Amen.
Hey, kwa ajili ya nani?
Kanisa.
Kanisa.
Because of the church.
Na kanisa tunaitwa ya kwamba ni mke.
And the church, we are called that is a bride.
Mume wetu ni Yesu Kristo ambaye ni kichwa ya boma.
Our husband is Jesus, who is the head.
Amen.
Kichwa ya boma si mke.
The head of the family, not a wife.
Kichwa ya boma ni mume.
The head of the family is a husband.
Kama huku hapa mume ndiyo kichwa ya boma, Umelaniwa.
If you are here, the husband is the head of the family.
Amseme amen.
Amen.
Kichwa ya boma ni nani?
The head of the family is the husband.
Ni mume. Inatakiwa mume akuwe na mamlaka.
The man is supposed to have authority.
Unajua ndoa ya leo
You know the marriage of nowadays is dead
imekufa kwa sababu wanawake wanajilinganisha wanaume.
because women compare themselves to men.
Inaanza kwa kichwa, inaanza nyumbani, mafunzo kwa wazazi, ujitegemee.
It starts from their mind, start from their home, teachings from their parents. Depend upon yourself.
Mwanaume akicheza, enda kwa kuja.
When a man jokes with you, go, come back.
Na wewe unajua kwamba mamangu alitesa na mimi sana.
And you know that my mother suffered with me.
Ni pepo imekuvua
That is the spirit which has weared
Amen.
ya marudio.
you. Repetition.
Amen.
Amen.
Ya marudio.
Amen.
Mwanamke anaokuwa na heshima apende marudio.
A woman who has honor, he never lacked the repetition.
Mwanamke anaokuwa na heshima anapenda kwenda ameenda.
A woman who is He loves the
Amen.
Kama ni kuvumilia, vumilie.
Amen.
Amekubali.
Amen.
Wanaopenda kurudia ni pepo
Those who like the repetition,
Amen.
imewatembelea, wingi imewatembelea, leo wamebaki na aibu.
Amen. Amen.
Today they have remained with shame.
Amen.
Hapo niko sawa?
Amen.
Am I okay?
Niko sawa?
Am I okay?
Amen.
Ama nimeumiza mtu?
Or I've hurted somebody?
Kuna mtu nimekanyaga?
Have I hurted somebody?
Kama nimekukanyaga, jua kwamba Yesu Kristo anakuita.
If I stepped on you, know that Jesus Christ is calling you.
Amen.
Ay, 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 ay.
Amen.
Kama nimekukanyaga, ni sauti ambayo ilikuwa inatembea.
If I've stepped on you, it's a voice which was walking.
Mungu akaita mtu, mtu akajificha,
God called man. Man was hiding.
Amen.
lakini alisikia sauti.
But he heard the
Hii sauti ni yako.
Amen.
Popote ulipojificha, Mungu anakuita.
Wherever you are
Amen.
Toka.
Amen.
Out. Amen.
Amen.
Ni nini unachotafuta?
What are you looking for?
Ni nini unachotafuta?
What are you looking for?
Sehemu yako ni ipi?
What is your possession?
Ili mume wa kanisa, kichwa ya kanisa ikuwe Yesu.
So as the head of the church, the head of the church Jesus
Amen.
Kanisa tunategemea nani?
Christ. The church, we depend upon whom?
Tunategemea vitu ama ukweli, haki.
We depend upon things or the truth, Righteousness.
Kanisa, tukikosa ukweli, tukikosa haki, tukikosa utakatifu, tukikosa wokovu, tukikosa imani, tumekufa.
The church, when we lack the truth, when we lack righteousness, when we lack holiness, when we lack salvation, when we lack faith, we are dead.
Amen.
Amen.
Mwanamke hayuko huru
A woman is not free
kwa ndoa yake,
in her marriage.
Anategemea mume wake,
She depends upon the husband.
Amen.
kwa sababu mume ni kichwa.
Because the husband is the head.
Amen.
Ukiona mwanamke anajitegemea, ametembelewa,
When you see a woman depending upon herself, she has been visited.
Amen.
Mnipe amen.
Say amen.
Amen.
Mumekasirika?
Are you angry?
Amen.
Si ninahubiri mambo ya kiroho?
I'm preaching the things of the Spirit.
Amen.
Wangapi wanatamani kuwa kiroho?
How many desire to be spiritually?
Sasa si mnatamani kuwa kiroho?
You desire to be spiritually.
Inatakiwa tufuate maandiko vile inavyo,
You are supposed to follow the scripture the way.
Amen.
kwa sababu shetani anapotutembelea anatuweka mu maisha ambayo si ukweli.
Because when the devil visits us, he makes us in the life which is not in
Amen.
Amen.
truth.
Wewe unajaza kimwili Uko sawa.
You feel yourself physically, you're okay.
Na unakuja kanisa.
And you come to church.
Amen.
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 Utatoa sadaka sana, utaombewa sana,
You'll give out a sacrifice. You'll be prayed for.
Amen.
utakunywa majerekani ya maji.
You'll be drinking water, jerrycans of water.
Amen.
But nothing.
Lakini ukigusa neno, ukitembea ndani ya neno,
But when you touch the word, when you walk upon the word,
Amen.
ukiamini neno,
you believe in the word,
Amen.
ukitii neno,
you obey the
Amen.
Roho wa Bwana
word, the Spirit
Amen.
anaikaa ndani mwako,
of God will dwell in
Amen.
Amen.
you.
atakuweka viwango vyako.
Amen.
Amen.
Put you in your own level.
Roho ya shetani
The spirit of the devil
Amen.
inaama,
will go away.
Kwa jina la Yesu.
inakuacha,
Kwa jina la Yesu.
Left you.
inatoroka.
Run away.
Kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Kuna mtu nimehubiri?
Am I preaching to somebody?
Amen.
Kuna mtu nimeongezea?
Amen.
Have I added upon somebody?
Vitu vyote viko kwake, mamlaka iko kwake,
Everything is in him.
Amen.
Authority is in him.
ufalme uko kwake.
Amen.
Kingdom is in him.
Usitafute heshima by force.
Don't look for honor from people.
Jiheshimu wewe,
Honor yourself
Amen.
heshima itakufuata.
and they respect you.
Amen.
Kama uko na roho wa Bwana, jiheshimu wewe,
If you have the Spirit of God, respect
Amen.
heshima inakufuata.
yourself.
Amen.
They will honor you.
Lakini ukikuwa na roho ya shetani, hautajitambua,
But you have the spirit of the devil, you never recognize who you are.
Amen.
You
hautajiheshimu.
Amen.
never honor yourself.
Amen.
Sasa unadai heshima.
Now you're in need of honor from people. Wave at me, please.
23.
Ndilo mwili wake, ukamilifu wake anayekamilika kwa vyote katika vyote.
Inua mkono juu, sema Bwana Yesu,
Raise up your hand. Say, Lord Jesus,
Bwana Yesu,
nimepokea neno
Nimepokea neno
I've received the word
siku ya leo,
siku ya leo,
today.
vyote
vyote
Everything is being
vinakamilika
vinakamilika
accomplished when I walk with
ninapotembea na wewe.
ninapotembea na wewe.
you.
Jaribu yote
Every temptation that
Jaribu yote
inayokuja kwa maisha yangu,
comes in my life,
inayokuja kwa maisha yangu,
sitaenda kushoto na kulia,
I never go left or right.
sitaenda kushoto kulia,
I depend upon
ninakutegemea wewe,
ninakutegemea,
you.
ninakuamini wewe, kwa
I believe in you.
ninakuamini wewe, kwa
jina la Yesu.
In the name of Jesus.
jina la Yesu. Amen.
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 Sikiliza,
Listen.
shetani ako kiroho,
The devil is in spirit.
anaona kiroho, anasikia na anatenda,
He sees in spirit. He hears and he works in
Amen.
na amemtembelea mtu na ametoka, amejiona utupu.
spirit. And he has visited a man and he has gotten out. He has found himself naked.
Baada ya pale, mamlaka iliyokuwa ndani mwake ikaisha.
After there, authority that was in him, it ended.
Amen.
Sasa sikiliza, Yesu Kristo kwa ajili aende maombi, anajaa na roho.
Now listen. Jesus Christ, in order to go to pray, is filled with the
Amen.
Na maandiko inasema alipoenda maombi, ili ende ajaribiwe
Spirit. And the scripture says, when he went to pray, in order to be tempted
Amen.
na mjaribu.
with a tempter.
Amen.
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 Sikiliza hapo.
Listen there.
Yesu anaenda mlima afunge siku 40.
Jesus was going to the mountain to fast for 40 days.
Maandiko inasema alienda ili ajaribiwe na mjaribu.
The scripture says he went so as to be tempted with a tempter.
Amen.
Ni kumaanisha mjaribu haogopi watu wako kiroho,
It means that a tempter is never afraid people are in spirit.
Amen.
haogopi watu wanaomba,
He never fears people who are
Amen.
Amen.
praying. He never fears people who are
haogopi watu waokovu,
Amen.
saved. He never fears people who say
haogopi watu wa ukweli.
Amen.
Ndio mali anazunguka,
the truth. That is where he walks around.
Amen.
lakini njia yake anakuja kwa njia kali, anakuja kwa njia ya vitu,
But his way, he comes in which way? He comes in the way of things,
Amen.
ya utukufu,
of
Amen.
ya mamlaka,
glory and
Amen.
ya ufalme.
authority, of kingdom.
Amen.
Na ile utukufu na mamlaka si viko kwa Yesu,
And that glory and authority is in
Amen.
vitu vyote si viko kwa Yesu,
Jesus Christ. Everything is in Jesus Christ.
Amen.
lakini yeye anakuja ili amupe kwa wakati ambayo si wake.
But he comes so as to give to him in In a season which not in the proper time. Amen.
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 Kuna watu walienda na maisha haraka.
There are people when they went with life hastily.
Kuna watu walikimbilia maisha wakati ambaye si yao.
There are people who run to life. The moment it was not theirs.
Leo wanaibu.
Today, they are operating in shame.
Ninakwambia neno la Mungu limekuja kwa ajili ya maisha yako.
I'm telling you, the word of God has come because of your life.
Ni wewe neno inatafuta ili Mungu akuvika mavazi.
You are the one the word is looking for. To make you to wear the shame you have been facing.
Hii aibu umepitia, Mungu anakuvika mavazi.
God is making you to wear the clothes.
Mungu anakuvika mavazi.
God is making you to wear clothes.
Hii neno imekuja usiku kwa ajili ya kutafuta mtu mmoja.
What come tonight, in order to look for somebody.
Mungu amheshimishe.
God make that person to be honored.
Mungu amheshimishe.
Amen.
Make him to be honored.
Hata hesabu makosa yako, lakini atakuheshimisha.
Amen.
But he make you to be honored.
Amen.
Amen.
Hii neno imekuja inakutafuta wewe.
The word that has come is looking for you.
Unatamani kuwa kiroho, lakini kuna kitu kilichokutembelea.
You desire to be spiritually, but there is something which visited you.
Ni siri ya huduma iliyofichwa.
Is a secret of the ministry
Amen.
Kuna siri unayo, na hiyo siri imezuilia vitu vya roho.
There is a secret you have, and the secret has hidden the things of the spirit.
Lakini anaoona siri anakuita kwa jina lako.
But whoever sees in secret is calling you by your name.
Anakuita kwa jina lako.
Is calling you by your name.
Hata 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 uko wapi?
Adam, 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 where are you?
Amen.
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 Unatafutwa.
They are looking for you.
Uko katika shamba ya Edeni, lakini hauko mahali uliowekwa.
You are in the Garden of Eden, but you are not in the position that God blessed you.
Amen.
Umejipata kando.
You have found yourself aside.
Uko katika kanisani, uko katika kanisani, lakini hauko mahali ambapo Wakristo wanapasha kuwa.
You are in church, you are in church, but you are not in the position which Christians are supposed to be.
Umejipata kando.
You have found yourself aside.
Adam, uko wapi?
Adam, where are you?
Adam, uko wapi?
Adam, where are you?
Yesu anakuita.
Jesus is in need of you.
Yesu anakuita.
Jesus is calling you.
Yesu anakuita.
Jesus is calling you.
Yesu anakuita.
Jesus is calling you.
Shetani akamfuata Yesu siku ya mwisho, akamfuata, akaanza na vitu, lakini tunaposoma kitabu ya Waefeso tunaona vitu vyote vilimpa, mamlaka iliyompa, ufalme ulimpa,
The devil followed Jesus. The last day, he followed Jesus. He started with things. But when you read the book of Ephesians, we see everything was given to him. Authority was given. Kingship was given to him.
lakini shetani alimfuata akamuonesha vitu,
But the devil followed Jesus and showed him things.
akamuonesha mamlaka,
He showed him authority
hadi akamchukua, wakavuka, wakaenda naye ulimwengu wa roho, wakajipata kwa hekalu, mahali patakatifu.
until he took him. They crossed. They went together in a spiritual world. They found themselves in a temple, a holy place.
Shetani anabeba wengine anawaleta kwa madhabahu.
The devil is carrying others and is taking them to this altar.
Amen.
Amen.
Nawaambia hivi, shetani amebeba wingi watu wake wa agent, ameleta mahali patakatifu kwa ajili ya kuwadanganya,
I'm telling you this. The devil has carried many. His people and agents have brought them in the holy place in order to lie.
Kwa sababu yeye akuja na ukweli, yeye anakuja na uongo.
Because he never comes with truth. He comes with lies.
Kuna dada moja ambaye amenipigia simu leo, Pastor, ninakutafuta nikuje nikuone.
There is one sister who has called me today. Pastor, I'm looking for you. For me to come and see you.
Nikamwambia ni sawa, lakini saa hii siko kanisa, nitakuwa kanisa jioni.
I told him it's okay. But for now, I am not in church. I'll be in church in the evening.
Sasa niambie vitu gani ninaweza kuleta?
Now tell me, which things can I bring?
Nikamwambia vitu gani?
I told her what, and he told me there are many who they pray for people, they ask for things.
Akaniambia kwamba kuna wengi ambaye wanaombeana, wanaomba vitu, wanaitisha vitu.
They are requesting for things.
Kwa maana nimeuliza ili nisikuje nirudi nilete hiyo vitu.
That's why I've asked for me not to come and go back to bring, to come with those things.
Amen.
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 Nikamwambia hapana, mimi kitu ninaweza kukuomba imani tu, sina kitu kingine, sina lazima kukuambia kwamba ukuje kunione, ukuje na pesa.
I told her no. What I request from you is only faith. I'm not in need of anything. I'm not in need to tell you. Come and see me. Come with money.
Hapana, sina lazima na pesa,
Amen.
I'm not in need of your money.
ninapeana kile ninacho.
I give what I have.
Mungu ndiye anajua kunilisha.
Amen.
Mungu ndiye anajua kunilisha.
Amen.
Atainua kunguru, atagusa moyo wa mtu mmoja, atakuwa jibu.
Amen. Amen.
Amen.
Lakini wewe kuja, mimi ninapeana kile nimepewa.
Amen.
What I've been given.
Nimepewa bure, ninapeana bure.
I've been given
Amen.
Nimepewa bure, ninapeana bure.
Amen.
Giving out freely. Amen.
Lakini wale ambao Ibilisi amebeba kuweka kwa madhabahu, anauza.
But those who the devil has carried to them to the altar, he sells them.
Leta pesa.
Bring money.
Leta pesa.
Bring money.
Hiyo magonjwa yako, leta pesa.
Your sickness. Bring money.
Hiyo shida zako, leta pesa.
That's problem of yours.
Amen.
Leta vitu fulani.
Bring money. Bring some things.
Waongo kama vile baba yao.
Liars. Like their father.
Lakini Mungu wetu ametupa kwa huruma.
But our God has given us through mercy.
Hakuna mema nimetenda ili anifanye kila alichonifanya.
No good you have committed for us to make us the way we are.
Alipoona ya kwamba niko capacity ya kumtumikia, niko capacity ya kusema ukweli, ndipo alipoachilia neema yake ndani mwao.
When he saw that I'm in the serve the Lord, To say the truth. He released His Raise up your hand.
Inua mkono wako juu, sema leo kwa jina la Yesu,
Leo.
Kwa jina la Yesu.
uongo yote iliyokuwa ndani mwao ninakataa, ninakataa, ninakataa kwa jina la Yesu.
Uongo wote Iliyokuwa ndani mwao. Ninakataa. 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 Kwa jina la Yesu.
Jesus. Amen.
Amen.
Akafika naye
He reached with him and to the holy place.
hadi mahali patakatifu. Kuna watu wako makanisani, ni cover uso tu, ni mtu wa kanisa.
There are people, they are in church, just by face. They are a member of the church.
Ndio kwa maana ninasema hivi, kama unavaa long, wewe unavaa kama long, mini skirt, usivae nje tu, kuja nayo kanisa.
That's why I'm saying this. If you're wearing trousers, you do wear trousers. Mini skirt. Don't wear outside. Come with it in the church.
Amen.
Amen.
Kuja kanisa, kwa sababu kanisa ni mali ya mabadiliko.
Come in church. Because church is a place of change.
Si Pastor Dudu anakubadilisha, ni Roho Mtakatifu.
Not pastor to change you. It's the Holy Spirit.
Akishapata fasi kwako, yeye ndio atakubadilisha.
When he gets a chance in you,
Amen.
Si Pastor Dudu.
Amen.
Usikuwe unaheshimu Pastor Dudu, usikuwe unatafuta uhusiano na Pastor Dudu ama uhusiano na kanisa kuliko kutafuta uhusiano na Mungu
Honoring Pastor Dudu. Instead of looking for a relationship with God.
Amen.
anaotumia Pastor Dudu.
Who uses Pastor Dudu?
Amen.
Kuna watu kanisa ukiingia unaona wamevua manguo mrefu,
There are people. When you enter in church, you see them wearing long, long, long
Amen.
watu wamefunga vitambaa, watu wanaonekana ni watakatifu.
dresses. People have covered their heads. People are seen to be holy.
Wakishatoka kanisani, wale uliona wamevaa nguo mrefu ndio wale utawapata
When they get out of the church, the one you saw them wearing, the one found
Amen.
wamevaa nguo imeraruka.
wearing,
Amen.
Hatujafanya kitu.
We have done nothing.
Amen.
Amen.
Tunadanganya ili hawa watu wakuu wanatutengeneza.
We are lying. So as these people
Ni kumaanisha kwamba tunahubiri kaburi iliyokufwa lakini imelembeshwa, ndani yake ni mafupa.
It means that we are preaching that is dead, but has been decorated. Inside it,
Amen.
There are bones there.
Sitaki ukuwa mfupa, ninataka ukuwa hai.
I don't want to be bones. I want to be living.
Ninataka ukuwa hai.
Amen.
Popote unapofika, ubiri na mavazi yako,
Wherever you reach,
Amen.
ubiri na tabia yako, ubiri na matendo yako.
Amen.
Amen. Action. Amen.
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 Kabisa. Usikuwa mhubiri kanisa, jo umejaa na upako.
Don't be a preacher only church. You are filled with anointing.
Ni sisi tumewafanya hivyo.
We are the one who made to be like that.
Inatakiwa uonesha hali yako.
You are supposed to see to show your condition.
Amen.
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 Kuja na hiyo mfupi hapa.
Come with that miniskirt.
Kuja. Tutakutafutia fasi hapo katikati.
We look for a chance in the midst.
Hatutakuweka mbele.
We never allow you to be in front.
Tutakutafutia fasi katikati.
We look for a place for you to sit.
Neno la Mungu litakuja.
The word of God will come.
Neno la Mungu litakuja.
The word of God will come.
Neno la Mungu litakuja.
The word of God will come.
Neno la Mungu litakuja.
The word of God will come.
Litakubadilisha.
Will change you. Oh yes.
Hata uko wapi?
Adam, where are you?
Ikisha kuja utavua, ukijiangalia unasema pana, hii si yangu, hii si yangu, hii si mrefu.
When it comes, you'll wear. When you look upon yourself, you say no. This is not mine. It's not mine. Not long.
Utaanza kuivuta na ivutike.
Amen. Amen.
Unavuta haivutiki.
You are trying.
Amen.
Unasema pana, acha niende kwa fundi aongeze.
Say no. Let me go to a tailor to add.
Ukipofika kwa fundi anasema pana, hii siwezi kushona.
When you reach to a tailor, the tailor tells you, this one I cannot.
Ukasema pana, acha nitafute dress ya kanisa.
You say no. Let me look for a dress.
Amen.
Church dress.
Manake hii ni ya bar.
It means this one is going for club. This one is for clubbing.
Hii ni chokoza.
Amen.
Hii ni mnasema ni nini? Sasa kanisa tuko watu wachache, eh?
We are few in church.
Amen.
Amen.
Kanisa tuko watu wachache ambao umevaa nguo mrefu.
We are few in church that you're wearing when you get out, the full day you've been walking with that
Unapotoka, siku mzima umetembea na ile yako, umeangusha watu wangapi?
How many of you tempted?
Hello?
Hello.
Amen.
Kuna mtu ananielewa vizuri?
Is somebody understanding me?
Shetani akabeba Yesu akamuinua mlima wa juu, Akamuonesha ufalme.
The devil carried Jesus and raised him to the mountain. And he showed him kingdom.
Watu wanapenda kanisa sifa, heshima.
People like church, praises, honor.
Njoo utajua kwamba hawa watu hawako kiroho.
That's when you come to know these people are not in
Amen.
Ukikuja kanisa, ukipata mtu anaopanga viketi,
spirit. When you come to church, when you found somebody who's arranging the
Amen.
anakupa nafasi.
chair, he gives you a chance.
Mtu anaokuwa na Roho Mtakatifu anaheshimu, kwa sababu ule ako kwa zamu yake.
The one of the Holy Spirit, he honors because the one is in a
Amen.
Amen.
duty. Amen.
Sema amen.
Say
Amen.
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 Kwa sababu wewe unakaa haupendaki mahali wanakuweka, njoo kwa maana unakataa kusema amen.
Because you never like where you are arranged. That's why you
Amen.
Amen.
reject to say amen.
Wakikwambia ikaa hapa,
When they tell you sit here,
hauongelesha hata mwenzako, kwa sababu hauna Roho wa Bwana.
you don't speak to your fellow because you don't have the Spirit of God.
Mtu anaokuwa na Roho Mtakatifu ni mnyenyekevu.
Somebody has got the Holy Spirit,
Amen.
Amen.
humble. Amen.
Hiyo amseme amen.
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 Kwa sababu kuna mtu wakikupokea pale, kuja wika hapa,
When they receive you in the come and sit there.
ile roho inakutuma, lakini huyu mtu anafanya kazi yake,
Your spirit sends you. But this person is in her duty.
Amen.
aoni.
You don't see it.
Amen.
Na mali unaenda kuikaa, hapana upako.
And where you're going to sit, there's no
Amen.
Mali yeye anakupanga, ndipo Mungu alikupanga.
anointing there. Where she has arranged you, that's where God arranged for
Amen.
Kuna watu wengi afike kubarikiwa kwa sababu ako na kiketi chake
you. There are many people never reach to be blessed because has got his chair,
Amen.
ambacho jibu lake litakuja katika ibada hii.
which the answer will come in the service.
Amen.
When they look for a place,
Anapotafuta mali, kusipokutii yule anaofanya huduma hautabarikiwa.
when you don't, they are not obedient, the one doing the ministry, you never be
Amen.
Amen.
Kwa sababu gani?
blessed. Why?
Haujakuwa na roho.
You don't have the
Amen.
Amen.
Spirit in you.
Hiyo ni tabia ya kanisa.
That is the character of the church.
Amen.
Ninataka tukue kiroho.
I want us to be spiritually.
Ninataka tukue kanisa ya kiroho.
I want to be the spiritual church.
Amen.
Unapoingia kanisa, unajua kwamba kuna protocol.
When you enter in church, you know there is a protocol to follow.
Anapokupokea, mfuate.
When he receives you, follow him or her.
Amen.
Akikupa fasi, enda.
When he gives you a chance, go and sit there.
Amen.
Mtu anaokuwa na wokovu, mtu anaokuwa na roho, anaona kazi ya mwenzake.
Somebody is saved, somebody has the Spirit of God, he sees the works of his fellow.
Amen.
Anaheshimu kazi ya mwenzake.
He honors the work of
Amen.
Amen.
his fellow.
Jipigie makofi mazuri.
Clap for yourself in the name of Jesus.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap for yourself.
Pigie Yesu makofi mazuri.
Clap to Jesus.
Sikiliza, kwa ajili sisi kuweza kazi shetani ameshafanya.
Listen. In order for us to be able, the work the devil has already done,
Nani mtu ameshatembelewa?
who has been visited?
Nani ameshatembelewa
Who has been visited by the devil and left shame?
na shetani? Aliacha aibu. Nani? Hey, nyinyi mko sawa?
You're okay.
Nyinyi mlitembelea na Mungu, mko sawa? Hamjawahi umizwa?
You have never been hurted.
Hey. Hii kanisa iko poa. Lakini nikisema hii line, tuingie ofisi hapa, wengine watalia.
But when I speak about this law, to enter in office, others will be crying.
Hii hapa tuingie. Amen.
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 Ulitembelewa, ndio kwa maana umejipata hiyo machungu.
You have been visited. That's where you found yourself. That bitterness.
Wengine wanasema mimi sitaoleka, mimi sioe.
Others are saying, I cannot be married. I cannot marry.
Wengine wanasema mimi sitazaa.
The other one is saying, I'm not barren. I'll never have children.
Wengine wanasema mimi sitaenda nyumbani.
I cannot go back to home.
Amen.
Mimi sitafanya hiyo kazi tena, kwa sababu uliumizwa,
I cannot do that job again. Because they hurted you.
Amen.
ulitembelewa na
You have been
Amen.
shetani,
visited by the devil.
Amen.
aibu imebaki kwako.
Shame has remained in you.
Amen.
Ndio watu ninasema,
These are the people that I'm saying.
Amen.
kwa wale watu wametembelewa na shetani, kwa ajili wewe kuwa mshindi, inatakiwa uvaa silaha ya Mungu.
Those who have been visited by the devil, in order to you to emerge a winner, you are supposed to wear the armor of God.
Amen.
Hello.
Hello?
Niache hapo? Eh? Niachie hapo eh? Eh? Si naona watu wanaanza kusinzia. Sitaki watu walale. Unajua chakula mzuri ni vema watu wakule washibe kuliko ukule
You know, a good food is good for people to eat and be satisfied. Instead of eating
na ubeba ingine weka kwa karamu.
and you carry the other one, you say, this is the last food.
Nasema hii chakula ya mbuzi si vizuri.
Not good.
Amen.
Amen.
Wangapi wanapenda tuendelee?
How many like us to continue?
Ni wachache.
There are few.
Ninaona wengi wamechoka.
I'm seeing many are tired.
Amen.
Amen.
Lakini acha tu niende nimalizie.
But let us end.
Kwa ajili mtu aliyotembelewa kuwa mshindi, uvaa silaha ya Mungu.
In order, a person who has been visited to emerge a winner, wear the armor of God. When you don't wear the armor of God, it's so hard you to get out of that chance of shame.
Usipovaa silaha ya Mungu, ni ngumu sana utoke kwa hiyo hali ya aibu. Amen.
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 Nyinyi Mko kiroho.
You are in spirit.
Nyinyi mko kiroho.
You people, you are in spirit.
Na we usipokuwa ulitembelewa na shetani, hauna kitu.
And when you are not visited by the devil, You have nothing.
Amen.
Hauna.
You have nothing.
Mimi ninakuhubiri.
I, the one preaching to you, have been visited.
Ninatembelewa.
Amen.
Ijapo Yesu ametembelewa.
If Jesus has been visited, now what about us who are ordinary people?
Sasa sisi wa bure. Amen.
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 Sijui kuna mtu amenielewa vizuri.
Is somebody understanding me?
Amen.
Kwa ajili kuweza nguvu za shetani, kazi za shetani, tuvua silaha ili tupigane vita.
In order to be able overcome the power of the devil, his work, to wear the armor of God,
Amen.
Amen.
fight in the battle. I prophesy to you in the
Ninakutabiria kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
name of Jesus.
Unatoka mshindi.
You are emerging a
Amen.
Amen.
winner.
Baada ya maombi haya, wewe ni mshindi.
After this prayer, you are a
Amen.
Amen.
winner.
Msomi atusomee wa Efeso 6:17, lakini enda nayo kwa haraka.
We are reading from the book of Ephesians 6:10.
Kitabu cha Waefeso 6 kuanzia 10 nasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
Mnasikia hapo?
You hear?
Tuzidi kuwa hodari katika nani?
To continue to be strong.
Bwana. Kwa hiyo mtu anaokuwa hodari ni mtu anaojitayarisha.
God is strong. Is the one who prepares himself.
Ako tayari.
Is ready.
Katika nani? Katika Bwana.
Uweza.
In the Lord.
Amen.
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 Endelea.
Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga ila za shetani.
Aha. Okay. Tumeelewana vizuri.
Do you agree?
Amen.
Nani anakubali kuvaa silaha za Bwana?
Who is ready to wear the armor of God?
Ninakuambia leo, nimesema kwamba ninakufunza.
I'm telling you today, I'm going to teach you.
Amen.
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 Ninakufunza.
I'm teaching you.
Hii misingi ukivua ndio tutafanya maombi Jumapili.
When you wear this armor, we'll pray on Sunday.
Amen.
Wakati unavaa silaha za Mungu, Jumapili ndio tunafanya maombi
When you wear the armor of God, on Sunday we'll be
Amen.
ili ujue kwamba haya maombi ninayofanya yanafanya kazi ulimwengu wa roho.
praying for you to know that the prayer that I'm praying is working in the
Amen.
Amen.
spiritual world.
Tuvaa silaha gani?
To wear which armor?
Wanasema tuvaa silaha gani? Silaha za Mungu.
Amen.
The armor of God.
Aha. Rudisha hapo.
Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga ila za shetani.
Aha. Tusipovua silaha za Mungu hatuwezi kuzipinga ila za shetani.
When you don't wear the armor of God, we cannot oppose the wiles of the devil.
Usipovua silaha za Mungu, atakuvinya huko, atakufuata huko, atakuikalia huko, utakuwa unarudia tu pamoja.
When you don't wear the armor of God, he will be following you, will be dominating over you. You will be going round in one place.
Amen.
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 Hey. Unarudia pamoja.
You'll be repeating and rotating in one place.
Lakini ukivua silaha, hapana, tunampinga.
But when you wear the armor, will oppose the devil.
Amen.
Anajaribu, tunapinga.
We try and
Amen.
Anakufuata, unapinga.
resist.
Amen.
Amen.
Follow and resist.
Aha, enda haraka.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Aha. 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 Sasa ijapo kanisa atufukuze mapepo,
Now, even the church, we don't chase demons.
kweli inatakiwa wana wa Mungu wanaovaa silaha za Bwana, nguvu za Bwana zikuwe ndani mwao
Truly, are we the sons of God, those who wear the armor of God, the power of God to be in them,
Amen.
ili kuharibu ila za shetani.
so as to destroy the wiles of the devil.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukivaa hii silaha, vita vyote vya kizazi chako vinavyokufuata na kuikalia vinaondoka kwa jina la Yesu.
When you wear the whole armor of God, every battle of your generation that is following you and dominating over you will get out in the name of Jesus.
Amen.
Laana yote ya kizazi chako
Every curse of your generation
Amen.
inakuachilia kwa jina la
will
Kwa jina la Yesu.
Yesu.
Amen.
release you in the name of Jesus.
Enda haraka, enda haraka tumalize.
Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzishinda siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama.
Okay.
Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni.
Ambie jirani wako silaha ya kwanza ni ukweli.
Tell your
Silaha ya
Silaha ya kwanza
neighbor
kwanza ni
ni
the first
ukweli.
Silaha iko sita.
weapon. There are seven.
Amen.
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 Six.
Iko sita.
Sorry, six.
Ambie jirani wako silaha ya kwanza ni sita.
Tell your neighbor the first weapon of the Lord.
Kwa ajili kufunga shetani asipate nafasi katika maisha yako, kuwa mkweli.
In order to overcome the devil, never to get a chance in your life, be saying the truth.
Amen.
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 Hapa ukweli kanisa iko.
The truth is not in church.
Ndio kwa maana napendaka kutoa ushuhuda yangu.
That's why I like giving out my
Amen.
Sitaki nitengeneze mahubiri na ushuhuda ya uongo.
testimony. I don't want prepare preaching with the testimony of
Amen.
Ndio kwa maana napendaka kutoa ushuhuda ya mtu mimi nimeombea
lies. I like giving out my testimony of somebody who I'm
Amen.
kuliko kutoa ushuhuda ya mambo mimi sijui
prayed for, instead of giving out testimony of the things which
Amen.
ili kutengeneza.
I don't know.
Amen.
Amen.
Leo uongo iko kwa madhabahu yangu.
Today, lies is in the church.
Amen.
Leo uongo iko kwa huduma.
Lies to the ministers.
Amen.
Angalia, ukitembea na muongo na wewe utakuwa muongo.
Look, when you walk with a liar, you'll be a liar.
Amen.
Umetembelewa na nani?
Who has visited you?
Kwa sababu utatunza siri ya muongo, utakuwa muongo.
Because you'll hide the secret of a liar. You'll be a liar also.
Sijui mtu amenyelewa vizuri.
Amen.
Amen.
Ukitembea na muongo, aya,
When you walk with a liar,
Amen.
you have been visited by who?
umetembelewa na nani? Kwa sababu Mungu anapokutembelea mnaunda urafiki, mnakuwa pamoja.
When a liar visits you, you have a relationship, you become together.
Akidanganya, wewe unamtunzia siri
When he lies,
Amen.
you hide the secret.
direct, umeingia kwa dhambi zake.
You have entered in his sins.
Amen.
Imekuwa daraja ya shetani kukuingilia.
It has been a bridge of the
Amen.
Amen.
devil to enter in you.
Kwa hiyo inatakiwa sisi tunaotambua maisha ya roho tukua wa ukweli.
Now we are supposed, we recognize the spiritual life, to be
Amen.
Amen.
saying the truth.
Ambia jirani wako ukweli.
Tell your neighbor
Ukweli.
Ukweli.
truth.
Wanaoandika silaha ya kwanza. Endelea.
First weapon.
Na kuvaa diri ya haki kifuani.
Ambia jirani wako silaha ya pili ni haki.
And the second,
Silaha ya pili ni haki.
Ambia tena silaha ya pili ni haki.
tell your neighbor, the second weapon is righteousness.
Silaha ya pili ni haki. Na kufungiwa mguu utayari tupatao kwa injili ya amani.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Amen.
Ambia jirani wako silaha ya tatu ni amani.
Tell your neighbor, the third weapon,
Silaha ya tatu ni amani.
Maombi bila amani ni mlango umefunguliwa shetani.
gospel of peace. Prayer without peace is the door that you have opened.
Amen.
Ndio kwa maana jaribu inakuwa kwetu kuliko tutafakari neno la Mungu, tunatafakari matokeo.
That's when temptation comes to us. Instead of meditating the word of God, we meditate the results.
Amen.
Tunakosa amani.
We lack peace.
Kwa nini ninaona hii? Kwa nini ninaona hii?
Why am I seeing this? Why am I seeing this?
Umekosa amani.
You lack
Amen.
Acha nikuambie, Yesu Kristo ndiye anapeana amani.
peace. Let me tell you, Jesus Christ is the one who gives out peace.
Amen.
Akishaingia kwa maisha yako atakupa amani.
When he enters in your life, he will give you
Amen.
Amen.
peace.
Unaweza kupitia maisha ingine, watu wanajiuliza kwa nini yeye alii, kwa nini yeye afanya chochote?
You can be facing a certain life. People ask themselves, why is it not crying? Not that doing nothing?
Kwa sababu kuna Yesu Kristo,
Because you have
Amen.
uko na amani.
Jesus. You have
Amen.
Amen.
Kuanzia siku ya leo, vua silaha ya tatu
from today, where the
Amen.
Amen.
kwa mapito yote unaopitia,
every challenge that
Amen.
Amen.
kuwa na amani katika moyo wako.
you face,
Amen.
Amen.
peace in your heart.
Hata umelala njaa, kuwa na amani.
If you have slept hungry, have
Amen.
Hata kama mume amekuchapa, kuwa na amani.
even you have been beaten up,
Amen.
Hata kama umefukuzwa, kuwa na amani.
experience, you have been chased,
Amen.
Amen.
have peace in you.
Amen.
Amen.
Wave at me, please.
Ni pepe kwa jina la Yesu.
Wave at me, please.
Ambia jirani wako pepe papa.
Tell your neighbor.
Pepea papa.
Mwambie tu pepe baba yangu.
Tell your
Pepea baba yangu.
Mwambie acha choyo.
neighbor, wave at my wave.
Acha choyo.
Mwambie acha choyo.
Don't be selfish.
Acha choyo.
Mpepee tu.
Wave at me.
Pepe tu.
Pepe tu.
Usitoe sadaka, mpepee tu.
Don't give out an offering, just wave.
Amen.
Unajua tumesema ukweli hapa.
We have said the truth.
Kuna watu hawatoaka chekumi.
There are people who don't give out 10%.
Waongo wako hapa.
Liars are here.
Amen.
Kabisa. Ndio wako kanisani.
Amen.
They are the one who in
Amen.
Ndio kwa maana shetani ameleta aibu kwa kazi ya mikono yao.
church. That's why the devil has brought shame to the works of your
Amen.
Si wa kweli.
hand. You are not the one who speaks the truth.
20,000 mshahara wako.
20,000 is your salary.
Ya Mungu ni ngapi?
What's God's percent?
2,000. Wewe unabeba 500 umesimama.
2,000. You give out 5,000, 500 for you to be paid.
Tukuombee. Chekumi iko wapi? Ni 500.
Where is 10%? 500.
Muongo.
Amen.
Liar.
Amen.
Wave at me, please.
Muongo.
Amen.
Amen.
Liar.
Eri usitoe kwa sababu haujue
It's better you don't give because you don't know the
dhamana
Amen.
value of
ya utiifu
Amen.
obedience
wa neno.
Amen.
Amen.
to the word of God.
Unaweza kuwa ulipata kwa nguvu zako, kwa kujua kwako, lakini anaotambua kwamba Mungu ndio amenipa ni mwaminifu.
Maybe you got it from your power, by your knowing. But you recognize God is the one who gave to me. He's
Amen.
Amen.
faithful. Amen.
Amen.
Endelea.
Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani.
Ambia jirani wako ya ine ni imani.
Tell your neighbor, the photo is the shield
Ya nne ni imani.
Mwambie tu, ongeleshe jirani, silaha ya ine ni imani.
of faith. Talk to your neighbor. The fourth armor is shield of
Silaha ya nne ni imani.
Mtu wa kiroho inatakiwa kuwa na imani kubwa ya kuhamisha milima.
faith. Somebody in the spirit, you need to have faith to move mountains.
Haujakula? Umekula? Ni usingizi?
Ambia jirani wako imani.
Tell your neighbor, faith,
Imani.
Imani.
shield of faith.
Silaha ya nne, imani.
The fourth armor is faith, shield of faith.
Imani
Tuko na imani kubwa.
You have great faith.
Aha.
ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Ambia jirani wako ya tano, chapa ya wokovu.
Tell your neighbor the fifth one,
Ya tano, chapa ya wokovu.
the helmet of salvation.
Mwambie tena wokovu.
Salvation.
Wokovu.
Mwambie tena wokovu.
Salvation.
Wokovu.
Wokovu.
Kwa ajili wewe kumpinga shetani ni wokovu.
In order you to oppose the devil, you need to have salvation in you.
Usiokoke mbele ya pastor,
Don't be saved before pastor.
Amen.
usiokoke mbele ya watu,
Be saved
Amen.
Amen.
before people.
okoka mbele za Mungu.
Be saved
Amen.
Amen.
before the Lord.
Watu wamekuona mtakatifu.
People see you that you are holy.
Na upanga wa Roho ambayo ni neno la Mungu.
Ya hiyo ndio ya mwisho.
That is the last one.
Silaha ya mwisho ni neno la Mungu, kwa ajili ya kumweza shetani kwa mtu anokuwa na neno la Mungu.
The last weapon is the word of God. In order to overcome the devil, to somebody has the word of God.
Amen.
Amen.
Yesu alimuweza shetani alipomtembelea.
Jesus was unable to, when he visited him, it is written.
Imeandikwa,
Amen.
It is
imeandikwa,
Amen.
Amen.
written. It is
imeandikwa.
Amen.
Amen.
written.
Kwa hiyo mwana wa Mungu, kazi yako kutafakari neno usiku
Now the Son of God, your work to meditate the word day,
Na mchana.
na mchana.
Amen.
Amen.
night.
Ukikuwa na neno, jaribu yote, kutembelea kote kwa shetani
When you have the word, every temptation, every visitation of the devil will
Amen.
hakutakutosha kwa ukweli.
never take you from the
Amen.
Amen.
truth. Amen.
Pigia Yesu makofi.
Clap to the Lord.
Wangapi wamekubali hii silaha sita waivua, waitumie ili Jumapili tunapoingia kwa maombi na Mungu afanye jambo, na Mungu asikie maombi,
How many of us have accepted this six weapons to wear, to apply? So as on Sunday, when you enter in prayer and go to do something, and go to hear a
Amen.
na Mungu atuvike mavazi.
prayer.